Ya, na hiyo sasa ndiyo maana halisi ya uhalifu. Ukirejelea au ukipata kusoma kanuni ya adhabu sura namba 16 imeeleza na kuanzisha baadhi ya makosa pamoja na adhabu zake. Kwa hiyo naishauri sana jamii pale ambapo unapata nafasi kupitia kujua sheria inakataza nini, sheria inasema nini, kwa nini hili ni kosa, kwa nini hili sio kosa. Changamoto tuliyokuwepo nayo, ndio maana tunafikia kwenye haya masuala ya watu wanafanya mob justice ni kwa sababu tu hawafahamu nini, hawazifahamu sheria, na kuto kuifahamu sheria hakutokupa msamaha mahakamani. Kwa hiyo ni wajibu wako kuzifahamu nini, kuzifahamu sheria. Kwa hiyo ukipata nafasi hakikisha unapitia hii kanuni ya adhabu ili kutambua makosa ni yapi kisheria yaliyoanzishwa na adhabu zake ni zipi. Lakini tukiachana na hayo au sanjari na hayo, tulipata kuitizama zana nyingine au kuangalia zana nyingine, nini maana ya kosa. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuangalia hii zana ya kutokuwa na zana ya presumption of innocence, zana ya kutokuwa na hatia, nikaona kwamba tupite pia kuangalia nini maana ya kosa. Sasa kosa kama kosa au neno kosa limetolewa tafasiri yake katika sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeleo ya mwaka 2022. Ukiangalia kifungu cha 5 kinatoa tafasiri halisi ya neno kosa ambao yeye sasa au hiyo sheria inatueleza kwamba kosa ni kutenda au kujaribu kutenda kitendo kinachokiuka sheria. Ni kutenda au kujaribu kutenda kitendo kinachokiuka sheria. Hilo ni nini? Ni kosa. Sasa kwa maana hiyo, kama tutaamua kufanya tafasiri sisi, tunaweza tukaona kwamba kosa na neno kosa pamoja na neno uhalifu ni vitu ambavyo kama vinashabiana au vinafanyaje, vinaendana. Kwa maana ya kwamba uhalifu tumeambiwa ni kwamba kwa mujibu wa kamusi ya karne ya 21 inatuambia kwamba uhalifu ni kutenda au kutenda kinyume na sheria za nini, za kijamii. Umeona, sheria inakutaka utende hivi, wewe ukaenda kinyume. Lakini kwa mujibu wa Merriam-Webster, kama nilivyokuwa nimesema kwenye hiyo website, wanasema kwamba uhalifu ni kutenda kinyume na sheria au kuacha kutenda kile kilichoamuliwa na sheria. Na ukisoma sura namba 16 ya kanuni ya adhabu marejeleo ya mwaka 2022 inatuambia kwamba kosa ni kutenda au kujaribu kutenda kitendo kinachokiuka nini, sheria. Ndio maana nasema neno uhalifu pamoja na neno kosa au maana ya kosa, ukiangalia kwa tafasiri sisisi ni kama vitu ambavyo vinashabiana, na ndio maana jamii huwa inaunganisha hizi zana mbili, kwa maana ya kwamba fulani ametenda kosa, fulani amefanya uhalifu, fulani ana hatia. Na hapa tunaikuta zana nyingine ya neno hatia. Tunaposema hatia ni nini? Je, hatia inatosha kumfanya mtu ahukumiwe? Hatia inatosha kumfanya mtu auawe kama vile wanajamii ambavyo wanafanya? Hatia ni nini? Sasa hapa pia kamusi ya Kiswahili ambayo nimekwisha kuilifaa mwanzoni kabisa kwenye maelezo yangu au nimekwisha irejelea mwanzoni kabisa kwenye wakati natoa tafasiri ya neno uhalifu, kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21 ukiangalia kwenye ukurasa wake wa 138 inatoa tafasiri la neno hatia kwa maana ya kwamba ni kosa la kuvunja sheria. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba hizi zana za haya maneno kosa, uhalifu, hatia ni kama vinashabiana, kwa maana ya kwamba hatia ni kosa la kuvunja sheria za nchi kwa mujibu wa hii kamusi. Lakini kwa wale wanasheria wanafahamu tuna kamusi yetu ya sheria ambayo inafahamika sana, inaitwa Black's Law Dictionary. Ukisoma kwenye Black's Law Dictionary, ambao hapo wametumia lugha hizi za ughaibuni sana sana, lugha za magharibi, Kiingereza ndo kimetumika, kinaeleza nini maana ya neno hatia au tunaposema hatia tunamaanisha nini. Anasema kwamba having committed a crime Having committed a crime, culpable having been determined by a jury to have committed a specific crime. Having committed a crime, culpable having been determined by a jury to have committed a specific crime. Huo ndio uhalifu, kwa maana ya kwamba kama nitaweza kupatia kwa tafasiri ya lugha yetu azimu ya Kiswahili, tunaweza tukasema kwamba ni kutenda uhalifu ambao huo uhalifu inatakiwa mahakama ndiyo iamuru, kwa maana ya kwamba huyu mtu ametenda uhalifu au hiki kitu ni uhalifu. Kwa hiyo ni lazima mahakama iseme kwamba huyu au hili kosa ni uhalifu au hiki kitu ni uhalifu. Basi hiyo itakuwa ni nini? Ni hatia. Hatia kwa maana ya kwamba kutenda uhalifu, na huo uhalifu basi mahakama ndio inatakiwa iseme kwamba hiki kitu ni uhalifu. Basi hicho kitu sasa kwa ujumla ndio tunaita nini? Hatia. Kwa hiyo mpaka hapo nimeweza kukupitisha, umeweza kufahamu nini maana ya kosa, kwa maana ya kwamba ukisema fulani ametenda kosa, unaelewa kwamba kifungu namba 5 kwenye kanuni ya adhabu sura namba 16 inatueleza nini maana ya kosa. Lakini pia ukiangalia nini maana ya uhalifu, au utakapomwambia mwenzio ni mhalifu, tayari unaelewa kwamba uhalifu ni nini, na tunaposema hatia tayari umeelewa hatia ni nini. Katika kipengele hiki cha hatia au kumtia mtu hatiani, naomba jamii iwe makini sana na ichukulie hili jambo ni la msingi sana, kwa maana ya kwamba nani ana uwezo wa kumtia mtu hatiani, au nani anaweza akasema kwamba huyu mtu ni mhalifu, nani anaweza akasema kwamba huyu mtu anakosa, kwa sababu kumekuwa na dhana nyingi nyingi sana. Wanajamii, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni watu ambao wanakuwa na mwitikio wa haraka zaidi kwenye kusema kwamba fulani ni mhalifu au fulani anakosa, fulani ana hatia, hivyo inabidi anyongwe, afungwe kifungo cha maisha, hatakiwi katika jamii. Hapa naomba tuwe makini sana. Mwenye mamlaka au mwenye kauli, mwenye nguvu ya kusema kwamba huyu mtu ana hatia ni mahakama, na mahakama ndio imepewa hayo mamlaka ya kutangaza na kusema kwamba huyu mtu ana hatia, sio mtu binafsi, sio chombo kingine, kwa maana ya kwamba polisi au nini. Hapana, mahakama kwa mujibu wa sheria ndio imepewa jukumu la kusema kwamba huyu mtu ana hatia. Kwa nini tunasema hivyo? Au kwa nini mahakama imepewa hayo mamlaka? Mahakama imepewa hayo mamlaka chini ya nini? Ya tunasema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na huko mahakama ndiko ambako inatoa mizizi ya hayo mamlaka au hizo nguvu za kusema kwamba huyu ni mhalifu, huyu ana hatia, huyu anakosa, sio wewe. Katiba ndo imetoa hayo mamlaka. Katiba ndo imeipa miguu, imeipa mamlaka mahakama ya kusema hicho kitu na sio wewe, kwa sababu wewe tayari umesalenda nguvu zako kupitia nini? Au katiba inabeba nguvu za wanajamii, kwa sababu jamii mliungana kwa ujumla wenu mkatengeneza katiba, kwa maana ya kwamba sheria mama ya nchi ambayo itakuwa inawaongoza. Kwa hiyo katiba imetoa hayo nini, hayo mamlaka kwa mahakama.